Salimu kwa mara nyingine tena mpenzi mfuatiliaji wa Sauti ya Wahamiaji TV. Matumaini yangu ni kwamba umweri wa afya popote ulipo na unaendelea kutufuata vema. Ni muda wako mzuri wa kuweza kufuata matukio yetu, na kama ujuavyo, Sauti ya Wahamiaji TV inapatikana katika makao makuu ya tarafa ya Fizi, ni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini. Tunakuwa tukikuletea habari mbalimbali kuhusu namna ambavyo wahamiaji wa ndani wanavyoishi katika maeneo mbalimbali, maisha yao yanaendeleaje, ni ugumu gani wanaopitia, ni kipi ambacho wanahitaji, lakini pia tunagusia masuala ya usalama, elimu, afya, mazingira na kadhalika. Kwa namna hivyo, kwa siku ya leo ni kukaribishe kuweza kufuata taarifa yetu ya habari ambayo tutaianza na mtasari wake, huku nikikukumbusha usikose kusubscribe, kucomment, kulike, lakini pia kusambazia wengine ili wao wakipata habari zetu kwa urahisi na kwa muda mwafaka. Jina langu ni Baomesa Di Francois, karibu sana. Katika habari tulizokuandalia kwa siku ya leo, tutaanzia huko Mukera ambako kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Uwezo Kantitima amefariki dunia pa Mukera katika mabishano ya uwezo wa kunywa pombe kali aina ya karibu. Mkuu wa kijiji hicho ametaja kuwa tayari washtumiwa wameweza kuwekwa nguvuni na kuomba vijana kuepuka unywaji wa pombe hizo ambazo huhatarisha maisha yao. Huko Rugezi, mapambano makali yameripotiwa ndani ya kijiji hicho kipatikanacho ndani ya sekta ya Mtambala tarafani Fizi, kati ya kundi la wazalendo la Biloze Bishambuke nao wahasi wa Twirwaneho wanaounga mkono muungano wa AFC M23. Tutakuwa vile vile huko Butembo ambako muungano wa harakati za kiraia na makundi ya shinikizo katika mji wa Butembo haukubaliani na maandalizi ya siku 2 bila kazi mjini humo inayopangwa kuendeshwa Jumamosi ya tarehe 26 na Jumapili 27 Julai 2025 ili kuwakumbuka wahanga wa maandamano ya kupinga MONUSCO yaliyoendeshwa tarehe 26 na 27 Julai mwaka 2022. Kuna hayo na mengine mengi, msikilizaji, ambatana nami hadi tamati. Karibu sana msikilizaji. Taarifa hii tuianzie huko Baraka ambako wanapatikana mjini humo mawaziri wa jimbo la Kivu Kusini, mkiwemo usikae na miundombinu pamoja na kazi za umma naye wa elimu, ili kuja kuangalia barabara za mitaa ambazo zitatengenezwa mjini humo. Msafara huo umewasili Ijumaa hii ya tarehe 25 Julai 2025. Ilikuwa mida ya mchana ndipo msafara umewasili mjini Baraka, huku ukipokelewa naye meya wa mji wa Baraka kwa muda pamoja na vitengo tofauti vya kiserikali kwenye bichi ya Aibaz ukitokea mjini Uvira. Msafara huo ambao unaundwa naye waziri jimboni husika na miundombinu na kazi za umma Mheshimiwa George Kibonge Babingwa, naye waziri wa elimu Mheshimiwa Bi Catherine Kijana umefika pa Baraka ili kufanya kazi za kuangalia barabara ambazo zitaboreshwa kupitia pave. Nimefika pa Baraka na kampuni ya ujenzi ASEKA kwa kufanya kazi hizo za kutengeneza barabara, na sasa ni hatua ya kukagua, amesema hivyo waziri usikae na barabara jimboni Kivu Kusini. Tukisalia huko huko Baraka, kitengo cha jenda, familia, mama na mtoto mjini Baraka kupitia kiongozi wake kimeomba kwa wazazi wa watoto kulinda vyema watoto wao. Hivyo ni kutokana na ongezeko kubwa la watoto kupotea ambako ni hatari kwao. Kwake Bi Zainabu Echilo Marie Claire, mkuu kiongozi wa kitengo cha jenda, familia ya mama na mtoto, amesema kuwa wazazi wengi hawachungi vyema watoto wao, na hiyo inapelekea wamoja kupotea, kufariki ndani ya maji na hata wengine kugongwa kiolela na vyombo vya usafiri kama alivyozungumza.
Kwa hii wakati kabisa sisi wa mama, unajua mama njo vyote, nani kama vile mama. Na wakati tuliambiwaka nani kama vile mama, ni wakati wewe mama, wakati watoto wanafunga masomo, wiko kwenye mapumziko makuu, unapaswa kuwe mwangalifu sana na watoto. Kitu kia kwanza, mtoto asiende baharini. Unajua wakati watoto wanachezea chezea ndani ya bahari kuna kuja maafa, na vile unapaswa kuwa unaweka watoto chini, unawaambia haipaswi kuchezea Tanganyika. Tanganyika ni fasi pabaya sana, na wakati watoto tena wanazurura zurura, utaona utakutana mapikipiki zinaponda watoto vya vile. Kumbi sisi wa mama, hata baba naye vile anapaswa kuwa mwangalifu kwa watoto, kuwaambia sio kuachililia mama naye yeye peke. Sisi wote tulizaa wale watoto, haiko aseme uachililie tu mama.
Sio vile hata baba naye vile anapasha kuwa naambia watoto, mtoto usiende fasi fulani, ni wakati mbaya. Na hii wakati si wakati ya mtoto kuzurura zurura. Kwanza ni mtoto alikuwa kumasomo, unapasha mweke fasi moja, akane kaa ndani ya nyumba uko na mfasiria na makazi ya nyumbani zaidi sana ndio mtoto anapasha kuwa nafanya. Kama unaendaka kusoko, anakusaidia kubeba hata kale kamzigo kadogo ka kusindikiza pale kusoko.
Hivi sasa tuelekee huko Mukera ambako kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Uwezo Kantitima amefariki dunia pa Mukera katika mabishano ya unywaji wa pombe kali aina ya karibu. Habari hii imehakikishwa naye mkuu wa kijiji hicho Bwana Mboka Olengo Ishetumbula wa 13 ambaye amesema baadhi ya vijana walikutana na kuanza kubishana kuhusu viwango vya kunywa pombe. Ni katika hali hiyo ndipo kijana mwenye umri wa takriban miaka 25 alitamka kuwa na uwezo wa kunywa kopo 5 za pombe aina ya karibu. Ni baada ya ubishi mwingi ndipo kijana huyo alikunywa pombe hiyo na baadaye kufariki papo hapo. Mkuu wa kijiji hicho amezungumza na Sauti ya Wahamiaji TV.
Hao wa vijana walikuwa wakifanya mashindishano yao ya kunywa pombe hii aina ya pombe ya makopo ya plastiki banaita karibu. Alafu mashindishano yao hayo ya kama yeye anaweza kamaliza chupa tano. Alafu kulingana na mashindishano yao ndo kijana huyo akakunywa pombe kama na hiyo, alafu na akazidiwa na hiyo pombe na akaaga dunia. Kijana anaitwa Uwezo Kantitima na wale wenzake wote ambao walikuwa akifanya nao mashindishano hivi wako mu mikono ya vyombo vya usalama.
Huko Rugezi mapambano makali yameripotiwa ndani ya kijiji hicho kipatikanacho ndani ya sekta ya Mtambala tarafani Fizi kati ya kundi la Biloze Bishambuke na waasi wa Twirwaneho wanaounga mkono muungano wa AFC M23. Katika mazungumzo naye msemaji wa kundi la Biloze Bishambuke Bwana Stratege na Mubamba ni kwamba yote yalianzia pale ambapo Twirwaneho iliwasili katika vijiji mbalimbali vya pembezoni mwa Rugezi na kuendesha vitendo vya uporaji wa mifugo ya wananchi, swala ambalo wazalendo wa kundi la Biloze Bishambuke hawakulifumbia macho. Hawa wameshambulia waasi hao na hadi sasa matokeo bado kujulikana, kama anavyoeleza hapa msemaji wa kundi la Biloze Bishambuke Stratege na Mubamba.
Asubuhi mapema ya Ijumaa Julai 25 mwaka wa 2025 kwenye vijiji kadhaa vya sekta ya Lulenge hususan usultani wa Basimukuma Sud, mapambano makali yalianzishwa kati ya wazalendo wa CPLC Barfa BB, kundi linaloongozwa na Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngomanzito, zidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakishirikiana na waasi wa Burundi wa Red Tabara. Kuanzia hapo asubuhi saa 10 ndipo wazalendo ambao wana nia ya kuimarisha usalama wa raia na mali zao waliweza kuanzisha shambulizi dhidi ya waasi ambao walikuwa wanahusika mara kwa mara katika vitendo vya pora mimea ya wakaaji wa vijiji kadhaa kando kando ya Kawela, na ndipo wazalendo waliamua kuweza kuwashambulia ili kwamba waweze kulinda usalama wa raia na mali yake. Tukumbushe kwamba, bwana mtangazaji, mapambano yanaendeshwa kwenye kijiji cha Kivumu, Kawela na Luemba, tukiwa kwenye usultani wa Basimunyaka Sud, sekta ya Lulenge, tukiwa tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini. Matokeo, bwana mtangazaji, mpaka sasa mapambano yanaendelea, lakini kwa sasa kambi tatu za waasi zimeunguzwa tayari na wazalendo wa CPLC Barfa BB ambao walikula kiapo ili kwamba waimarishe usalama wa raia na mali yake.
Tutamatishe taarifa hii na huko Butembo, muungano wa harakati za kiraia na makundi ya shinikizo katika mji huo haikubaliani na maandalizi ya siku mbili bila kazi mjini humo inayopangwa kuendeshwa Jumamosi hii ya tarehe 26 na Jumapili 27 Julai 2025 ili kuwakumbuka wahanga wa maandamano ya kupinga MONUSCO yaliyoendeshwa tarehe 26 na 27 Julai mwaka 2022.
Bwana Frank Mukenzi ni msemaji wa muungano wa vuguvugu za kiraia na makundi ya shinikizo mjini Butembo, aeleza hapa sababu za wao kupingana na uendeshwaji wa siku bila kazi mjini humo.
Si iye mimi najua Synergie haiyasema usikue kazi kwa siku moja. Ile siku mbili zote tulizichunguza tukaongelea kuhusu kazi, hatusema kazi siku, tusema kazi ikuwe, lakini tunakumbuka watu walifariki. Donc sisi tuna reconnaître ya kwamba tulipoteza watu, lakini hatuyasema kazi sikuwe. Wale ambao wanasema UPDF vitu gani haiya kwa mambo ya Synergie kwa siku ya leo, na wale ni group tunaweza sema basi mkakuwa na namna mnaweza mkawatokea muongeleshe nini wanatarajia. Mais sisi wakati tunatarajia kitu tunaifanyia na taratibu, tunaitaka watu, tunaongelea watu ndio wanaamuaka, na Synergie hii haiko ya mtu mmoja ama watu mbili, ni Synergie ya wakaaji wa mgini ya Butembo na kando kando, wanapangilia mambo yote kwa usawa. Synergie muizuma kama ngapi haiyaongelea mambo ya mwenye aliongea hiyo ni yengine kundi yenye haiko Synergie. Synergie haiyapangia pale, inaongelea kuhusu watu wanawawa kwetu kiolela, hapana kuongelea watu kusema watakuwa watakia namna gani, ile haiko sie vraiment. Synergie ina rejeter a bloc ile vitu, na nasema kama kuna wanaweza ongea mingi ni wale ambao wanaandaa na walisha jiidentifie mzuri na wanadhani wanajulikana vizuri. Antuka sie tunasema watu wajielekeze katedrali kwa kanisa. Pasipo baada ya kanisa tutajielekeza Kitatumba kwenda omboleza na famie, na kila mtu ataendelesha maktiviti zake pasipo tatizo. Lakini hatuyasema kazi siku, tunasema tuwakumbuke wale wa ndugu wetu. Sisi kama Synergie tuliikalia hiyo date, na ilikuwa ni date mbili. Kuna kwa date ya tarehe 26 ndio kesho sikia posho ambayo watu walifariki hapa Butembo kiolela, na ilikuwa sana ni vijana ambao walitika kujitoa. Tunawaza haiwezi pita pasipo kufanya kitu, na ndio maana kitu kama tunapanga, kitu kwanza tunapangaka pamoja na mafamia za wale mavictim, wale ambao waliachiliwa na wenzao na mafamilia wao na ndugu wetu. Na kitu ambacho imepangiliwa kesho kutakuwa misa pale katedrali, na ile ndio programu yenyewe iko kwetu. Baada ya misa tutajirandisia wote, tutajielekeza Kitatumba fasi ambapo wale watu wanazikiwa, ambao tutakuwa kutia au kudeposer kwa maua kwa kusema wandugu tunawakumbuka. Na ingine tuliongelea ilikuwa date ya le 2, tarehe 2 mwezi wa 8 ambayo imetolewa. Kwa hiyo mauaji tujuri ya kiolela imepatikana ndani ya nchi yetu, na iko date nationale. Sisi ile ndio mambo hii tuliongelea kwenye mkutano wetu. Le 27 haiko pale tuliongelea, na ikitu tuliongelea ni hiyo kukumbuka watu, ni siku ya kukumbuka watu walifariki na mafamia. Vraiment tuko tunaenda ni kuombolezana tena pamoja na hao watu.
Ni kupitia sauti hiyo yake Bwana Frank Mukenzi ndipo tunatamatisha taarifa hii ya habari. Msikilizaji, ni kushukuru sana kwa kuweza kututazama mwanzo hadi tamati. Ni kushukuru vile vile hasa kwa kuweza kusubscribe, kulike, kucomment na kusambazia wengine ili kuwa pia wakifuata taarifa zetu. Jina langu ni Baomesadi Francois ambaye nimekuletea taarifa hii. Hii ni Sauti ya Wahamiaji TV, tunapatikana tarafani Fizi, makao makuu ya tarafa katika jimbo la Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mashariki mwake. Sina la ziada, baki nasi kwa kuendelea kujuzwa zaidi.